Tembea tembea. Kwenu hamna hiyo. Ni barakoa zenu za utopozo.
Si ndio wenyeji wao hapa, tupo hapa.
Sawa, utopozo sawa.
Wenyeji wao tupo hapa.
Eti Msoleli? Na.
Sasa yule mbona asukume geti yule nani yule mwenyeji?
Hajanipigia. Ndio hapo anatoka. Meshafungisha wenzenu wenye utopozo.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyoweza kushuhudia ni kikosi kocha Plateau United wakiwa wamewasili katika uwanja wa ndege hapa Terminal 3 kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Simba utakaopigwa hapo kesho siku ya Jumamosi majira ya saa 11 jioni. Niliyekuwepo hapo uwanjani muda huu, jina langu ni Hamza Fumo ambaye nakuletea matangazo haya ya kikosi hiki cha Plateau United. Ukiangalia jezi zao namna zilivyo hazitofautiani sana na zile za mahasimu wa Simba, nawazungumzia Young Africans, ambapo hivi sasa baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuja kuipokea timu hii.
The big team, the big team, Plateau. Plateau, the big team.
Simba Sports underdog.
Plateau the big team, Simba the underdog.
Ni mashabiki wa Yanga hao wakiwa wanaisindikiza timu hii ya Plateau United mara baada ya kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport Terminal 3, ambapo tayari kikosi kimeshawasili na taratibu zinaendelea hapa katika kuhakikisha wanafika salama huko wanapokwenda kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Simba hapo kesho siku ya Jumamosi.
Yeah. Yeye anasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unataka nini? Wewe vipi wewe? Wewe unasemaje? Mimi sikupokei, nakwambiaje sogea pembeni na karibu na wachezaji. Hao wana sheria zao, sogea karibu ndio maana nakwambia.
Hakuna wangeniambia wao.
Sio wao, ndio maana nakwambia hujui sheria. Mimi nataka nikufahamishe. Sasa ninakufahamisha wewe unataka.
Sio wewe.
Mimi nakwambiaje sio wewe ndio. Lakini kuna sheria zako, sitaki
Sikilize basi, hebu kuwa na furaha, acha ugomvi. Mbona nimekataza hivi? Yaani ule sponsor kidogo tu angekubadilikia hii sherehe ungeharibu. Huyu naye huyu unagombana naye.
Mimi nakwambia
Tulia basi.
Wangenikumbatia hao.
Kumbatia sio tatizo.
Wewe unaanzisha
Mimi nimekuuliza wewe na mimi unanifahamu. Wewe mimi unanifahamu.
Ah, kumbe wewe unataka ufahamike?
Na mimi sitaki anifahamu, ndio maana nikamwambia, nimemwambia wewe usisogee karibu na wachezaji.
Sasa wanaitwa yeye anakubali.
Basi basi. Basi amani amani.
Plateau, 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 the big team, Plateau, the big team, Plateau, the big team, Plateau, the big team, Simba Sports out, 2 goal, Simba Sports out, Plateau the big team.
Simba Sports the underdog. Plateau the big team.
The big team.
Two goals to the big team. Simba Sports the underdog. We win 2 goals.
Yes.
Yeah.
Tomorrow from Nigeria, Simba and the underdog and two goal out to Simba Sports Club.
We win 2 goals.
This is Nigeria. This is my friend, the big team.
Simba out,
The two.
Simba out, Simba out.
First of all, we would like to appreciate God for Johnny Mercy from Nigeria to Tanzania. We are here to play our second tie of the Champions League against Simba FC of Tanzania here tomorrow. So I think we are well prepared for the match, and by the special grace of God, we give out the best that we can come tomorrow.
It's in the evening and we are playing against Panthers. Definitely, we'll give our best. By tomorrow, we'll psych ourselves and make sure we give the best that we can come tomorrow. Thank you very much.
Take the time. Okay, tumemaliza.
Mchezo huu lakini tumeona leo wenyewe Young Africans mashabiki mmekuja mahali hapa kuwapokea Plateau. Pengine mna mahusiano gani kati ya Yanga mashabiki na Plateau?
Sisi tunaitwa Young African na tumepambania nchi nyingi sana kuhakikisha zinakuwa huru kipindi kile cha ukoloni. Kwa hiyo tunafahamu Simba ni wapinzani wetu na wanacheza na Plateau, umeelewa eh? Kwenye ngazi ya vilabu kila mtu ana nafasi ya kushangilia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo sisi tumeona kwa sasa hivi tuwasupport hao kwa sababu kuna vitu vingi tuna share falsafa zao, namna mpira wao, lakini vile vile tuna share rangi za vilabu hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini kingine kabisa kilichotutibua ni zile kauli zao za kibaguzi ambazo zitaka kupelekea mgogoro fulani. Tunawapongeza sana TFF kwa kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo kauli zile zimetuchefua, tukaona basi kama ni wao wanaamua kumwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga na limeza lenyewe tunalibidulia mbali.
Idadi ya watu ambao wanatakiwa kuingia uwanjani ni 30,000 na bila shaka Simba ina mashabiki wengi kama ilivyo Yanga. Pengine tayari mmeshakata tiketi nyinyi mashabiki?
Sisi tiketi zipo, yani utaratibu umeshaandaliwa kwa niaba ya mashabiki wa Yanga ambao wanahitaji kuja kwenye hii mechi. Tuna tiketi nyingi kwa sababu hao wamekuja na mashabiki wao kama 300 hivi, lakini vile vile mimi nina nafasi ya mashabiki 50 wa Yanga watakaoweza kuingia hii, wameshalipiwa, ili mradi kuhakikisha kwamba Simba anang'oka kwenye hii raundi, na hata kama asipotoka kwenye hii raundi basi hata inayofuata mziki ni huu huu, yani tutahakikisha kwamba ni jino kwa jino mpaka Simba anang'oka. Umeelewa eh? Kwa sababu atakaposhinda yeye atatusumbua sisi, afu unaona kauli zao za kutubagua bagua. Kwa hiyo hii tunasema hii dhambi ya kutubagua ndio itakayowatafuna. Kwa hiyo sisi hatutawaacha salama kwenye hii game, tutahakikisha kwamba tunaenda kutoa support yetu 100%. Simba tunajua udhaifu wao uko wapi na ubora wao uko wapi. Tumeshawaambia hawa wafanyeje ili waweze kushinda. Wahakikishe kwanza wanapiga nje ya box, kwa sababu tunamjua Manula ni transparent shati. Kwa hiyo najua hawa wakiwa wanaagiza kutoka nje wakipiga mawe tayari. Maagizo mengi mengine hatuwezi kuyasema, ni siri, lakini nimejaribu kuwagusia hilo moja tu.
La kuongezea labda hapo, umeuliza swali kwa nini tumekuja kuwapokea. Jambo la kwanza, kumbuka ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Yaani ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Sisi na Plateau ni marafiki. Kwanza kuanzia rangi. Rangi ya kijani na njano ni rangi ya upendo ambapo majini hayakubali. Majini yanaingia kwenye rangi nyekundu. Kesho siku ya ibada, siku za ibada nadhani kwa Kristu na Wasabato nadhani wengi wanaingia kwenye ibada. Siku za ibada, siku takatifu zinapokewa na rangi ya njano na kijani. Ndio maana hata kwa waganga kuna rangi nyekundu. Sehemu yenye amani inakuwa na kijani na njano. Na hii nchi ni nchi ya amani na upendo ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo tunahitaji kwamba amani na amani kwa kuwa inahubiriwa amani, na tunataka kwamba kudhihirisha ile Young African, ndio maana tunawasupport Afrika wenzetu.